Anabariki. Wema wake wanaendelea kubariki.
Wema wake haubadiliki, haubadiliki, sasa na milele.
Oh, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Mkristo uwe humu,
So as a Christian, be here,
uwe unajua ulitoka wapi na unaenda wapi.
you should know where you're coming from and wherever you're going to.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe unajua unatoka wapi, tena unajua unaenda wapi.
You should know where you're coming from and where you're going to.
Ukijua watoka wapi ndio utajua waenda wapi.
If you know where you're coming from, then you'll know where you're going to.
Kujua watoka wapi manake ni kujua jana ulikuwa mtu wa maneno gani.
Knowing where you're coming from means what words you had in the past.
Kabla hujamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, ulikuwa mtu wa mambo gani?
Because before you confessed, where or whom were you?
Ulikuwa mtu wa fitina, mtu wa uongo, mtu wa uchungu.
Were you one of discord, or a liar, or one who is bitter?
Sasa ujipime, je, leo nimekuwa kiumbe kipya?
So weigh yourself, are you a new creature?
Maana kinasema chuo, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu ya kale yameisha,
Because the Bible says, behold, when one is in Christ Jesus, the past is gone.
yamekuwa mapya.
It has now become new.
Sasa ni kila mmoja ajipime, je, yaliyo ndani mwangu yamekuwa mapya?
Everyone should weigh themselves. Do you have a new thing in you?
Tuko pale pale tu kuishi maisha ya hila. Mungu hataki.
We're right there living in a life of deceit.
Watu wananisifu, ni Mkristo mzuri, ni mama mzuri, ni kijana mzuri, ni mhubiri mzuri, kimi mwenyewe ndimi shahidi.
People are praising me. You are a good Christian. You are a good mother. You are a good young man. You are a good preacher. But I am a witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mwenyewe ndimi shahidi, maana najua zamani yangu nilikuwa mtu wa uchungu, mtu wa manunguniko, mtu wa kulaumu.
I myself am a witness because I know my past. I was bitter. I was one who murmurs, one who blames.
Haleluya. Mtu wa dharau, mtu wa fitina, asiyependa kusahihishwa, asiyependa kukosolewa.
Hallelujah. One who despises, one of discord, one who doesn't like corrections, one who doesn't want to be corrected.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye akihubiriwa, hata mhubiri akipitia kwa unyonge wangu, nimeachana na yeye.
One who is preached to. When the preacher passes through my weakness, I depart from him.
Ninakutafuta, aliambiwa na nani?
I seek who told him.
Huyo Mungu unamuuliza aliambiwa na nani?
Are you asking God who told him?
Wewe mbele za Mungu, hata mimi mbele za Mungu, umevaa makoti, Mungu anakuona uchi tu.
God is seeing you naked the way you are, not when you've dressed up.
Umejifunika mbele za wanadamu wenzako, lakini mbele za Mungu uko wazi kila kitu.
You've covered yourself before other men, but before God, you're just open.
Sasa Mungu ameambiwa na nani?
So who has told God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio watu wanakuona umejifunika, lakini wewe ujue hapo ndani yako kuna yapi.
So people are seeing you covered yourself, but you should know what you have inside of you.
Nilikuwa muongo, je, leo nimepona uongo?
I was a liar. Am I now healed of the lying?
Haleluya.
Hallelujah.
Ili adhihirike kwako, hata atende muujiza kwako, hata uombe upate utakalo, mpaka hapo ndani uwe kiumbe kipya.
So that he can be able to manifest in you and does a miracle to you. For you to pray and you receive whatever you want. It's until you're a new creature.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi,
Because he says, everyone who does sin committed, because sin is a transgression.
na atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
And one who sins is of the devil.
Watu wanakuona wa Mungu, lakini Mungu anakuona wewe ni wa Ibilisi.
People are seeing you that you're godly, but you belong to the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi narudia kuambia tu kwenda kwenda, nakataa kuishi maisha ya hila.
So I repeat telling you, I don't want to live deceitfully.
Mwisho wa siku nitavuna nikipandacho.
At the end of it all, I will reap whatever I sow.
Kila saa napima zamani yangu ikoje, nilikuwa mtu wa maneno gani?
Every time I weigh my track record of what words did I have, am I now a new creature?
Je, nimekuwa kiumbe kipya? Haleluya.
Hallelujah.
Zamani ilikuwa mtu akinikosa
By then, when one wrongs me,
niko na sisahau paka, kila nikimuona nimekumbuka kosa lake.
I never forget. When I see them, I remember whatever they did.
Nina roho isiyoachilia, isiyosamehe.
I have a spirit that doesn't pardon or let go.
Na Yesu anasema ninyi mkisali na kumwomba Mungu, sameheni kama mna neno juu ya mtu.
And Jesus says, when you pray and supplicate, forgive if you have anything against anyone.
Maana kama ninyi hamsamehe, ndipo na Baba yenu wa mbinguni naye hata wasamehe makosa yenu.
Because if you don't forgive, then your heavenly Father will not forgive you all your transgression.
Ndio mimi muomba Mungu nijalie roho ya kusamehe.
So I pray to God to enable me to have a heart of forgiving.
Hata kwa nitukanaye nisahau tayari hapo hapo.
For whoever insults me, I forget.
Zamani sikuwa hivyo, ni mtu wa kuhesabu mabaya ya watu saa yote.
By then, that's not how I was. I was always esteeming other people's wrongs.
Nikawa humu nimeokoka, lakini ni mtu wa kulaumu.
I'm here being saved, but I'm always blaming.
Nikawa sijakuwa kiumbe kipya.
I was not yet a new creature.